Bwana Mungu umeenda kufanya reconciliation kubwa kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya makanisa, kanisa la Tanzania, EAGT na TAG kuja pamoja na kwa ajili ya Mungu. Dunia imesikia, dunia imeelewa, mzima wameelewa, shetani amejua kwamba Mungu umekusudia kumimina uamsho, kumimina mafuta katika taifa hili na katika kanisa la Tanzania. Vikwazo vimeondoka, vizuizi vimeondoka, dhambi imeondoka, uchungu umeondoka, chuki imeondoka katika jina la Yesu. Kutokuaminiana kumeondoka. Erabasakapapata raba yakapopota kapasa rebo yakapatanaka. Tunakushukuru Mungu uliye mwaminifu, uliye mwema, uliye wa huruma, uliye wa upendo, hata kutuheshimu namna hii, hata kutupa amani namna hii, hata kutupa ushirika namna hii, hata kutupa upendo namna hii. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana lipewe sifa na utukufu na heshima ni za Mungu wetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Baba, tunakushukuru kwa kazi kubwa uliyoifanya kwa ajili ya taifa la Tanzania, kazi kubwa uliyoifanya kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Na Mungu wa mbingu na nchi, toka tunaongea kuhusu kanisa, ulielewa kwamba kanisa limechukiana, limesalitiana, limesambaratika. Sasa tunakuja pamoja. Haya makanisa mawili ndo kama nuru ya taifa, kama kioo, kama ndio viongozi. Hivyo kwa sababu hiyo tunaamini Kristo, milango iko wazi sasa ya kumimina baraka katika taifa, kumimina viongozi wazuri wainuke. Bwana, amani ya Tanzania sasa iko dhahiri.